Mambo yanazidi kuwa mengi mjengoni kule kunawaka. Nazungumzia kwenye familia ya Diamond Platnumz kwa hatua iliyofikia jamani, watu wanaweza wakafanya maamuzi magumu afu tukasikia taarifa mbaya muda wowote ule kuanzia sasa, kwa sababu mabifu yamezidi kuwa mengi. Kwanza ilikuwa ni bifu kati ya Mama Dangote pamoja na mume wake Uncle Shamte, likasemwa we, baadaye likapotea. Juzi kati hapa likaja bifu kati ya Alia pamoja na Zuchu, huku ikisemekana kwamba Zuchu ama na Alia hawapatani hata kidogo, kutokana tu na zile tetesi kwamba Zuchu yuko na Diamond Platnumz, ilhali Alia naye alishawahi kupita hapo na kadhalika, kwa anakuwa na wivu nini nini, mambo mengi sana nilikudokeza kuhusiana na hiyo habari. Leo hii yamehamia kwa mama wakubwa aise, yaani wale wa mama kabisa. Namzungumzia Mama Dangote pamoja na mama wa Zuchu, yule mama Hadija Kopa. Najua haukutegemea kama ungeweza kumsikia katika sehemu hizi hapa, lakini inasemekana kwa taarifa za chini chini huko kwamba hali si shwari kati ya Mama Dangote pamoja na mama, I mean, na huyu mamake Zuchu ambaye ni Hadija Kopa, kutokana na kwamba ati Zuchu pamoja na Diamond wako katika serious relationship kiasi cha kwamba mpaka wanahitaji kufunga ndoa, alafu Mama Dangote design fulani hivi kama hataki Zuchu na Diamond Platnumz aweze kufunga ndoa, yani hataki mwanae aweze kufunga ndoa na Zuchu kwa sababu kuna vijitabia fulani hivi ambavyo amesha vinoti kwa Zuchu. Sasa kule mama anapiga debe, mama wa Hadija Kopa, I mean mama wa Zuchu ambaye ni Hadija Kopa anapiga debe kisana sana, yani mpaka anaenda kwa wataalam kadha wa kadha kumweza tu kumfunga yule nani Diamond Platnumz ama vipi, ama kuweza tu yani hayo mambo yaweze kuendelea. Unajua bana, ukishaongea kwa maneno hivi haitoshi, afu hivyo ukishakuwa mtu wa mambo hayo basi ni rahisi sana kwenda huko, ili mradi tu mambo yakaweze kufanikiwa. Kwa mengi sana yanapita hapo, yanazungumzwa mengi sana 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 kuhusiana na hilo. Of course mara ya kwanza watu walifikiria ni just ni joking tu ama ni story tu za hapa na pale, kwa sababu hazijaanza kuzungumziwa jana wala leo. Of course mara nyingi sana huwa wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Story za Zuchu pamoja na Diamond Platnumz zilianza tangu kipindi ambacho Zuchu anasainiwa WCB. Ni mawiki machache tu tukaona kwamba Zuchu yupo karibu sana na Diamond. Yaani wiki chache kupita baada ya kusainiwa Zuchu tukaona oh, Zuchu mara anapelekwa shopping, mara sijui kupelekwa wapi, tukasema jamani, mbona wengi wamesainiwa hapo na hatujaona hata siku moja Diamond Platnumz akiwapeleka huko na wapi nini, akawa anavaa vile mavazi fulani hivi soga, watu wakasema jamani, anavaa hadi swaga kama za Tanasha. Mambo yakatokea mengi mengi mengi, lakini nowadays vimekuwa ni yani vile vimekuwa kwa upana zaidi kutokana kwamba Diamond anashindwa kujizuia, sometimes anaweka na mposti Zuchu na makopa kibao, huku watu wakiunganisha hivyo wanaona kama da haingii akilini, mbona wengi wanafanya birthday hapo, lakini Zuchu unakuwa unamposti sana kusema kwamba umependa the way alivyovaa na kadhalika. Unajua katika akili ya kawaida mtu ni ngumu sana kuamini kwamba ni urafiki tu wa kawaida. Yani hivyo. Kwa mambo yamekuwa mengi na bifu hili sasa hivi inasemekana kwamba ni zito kweli kati ya Mama Dangote pamoja na mama wa Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu inaelekea, yani inasemekana kwamba hashikiki haambiliki. Yeye na Diamond Platnumz lao ni moja. Yani hapo ni kwamba tu ndoa ya Esma Platnumz na Uchebe ikipita ndio yao sasa inakuja. Unafahamu nilikueleza pia kwamba ndoa ya Uchebe na Esma Platnumz inanukia kule. Sasa mambo ni mengi, nyie acheni tu. Kwa ikipita hiyo basi jambo lao litafanyika. Lakini sasa huku Mama Dangote ni yani kichwa kinamuuma kweli kweli. Haelewi afanye nini kwa sababu hataki kabisa yani Diamond aweze kumuoa nani? Kumuoa Zuchu. Alafu imeshafikia stage kwamba Diamond na yeye tayari akili yake yote ipo kwa Zuchu, huku Mama Dangote yani tuseme unajua wale ni wa Zanzibar, yes, huyo mama pamoja na Hadija Kopa pamoja na Zuchu. Kwa unafahamu watu wa Zanzibar vitu fulani vikiona haviko sawa, kuna namna fulani ambayo anaifanya. Kwa anahisi kama mwanae hivi ataharibikiwa, ama mwanae yani amechagua sehemu ambayo si sahihi, kwa sababu anaweza akafungwa kabisa, mengine yasiendelee. Just imagine tu kwa Tanasha tu kama aliweza Mama Dangote kukataa kutokana na zile sababu ati oh, inakuwaje unamuoa msanii mwenzako, si mapesa yote yako yataishia huko kwa production sijui na nini.
sababu ambayo ilimfanya Tanasha Donna atoke kwa Diamond Platnumz, unafahamu hata yeye pia alieleza Tanasha kwamba sababu kubwa ni Mama Dangote. Yaani kuna mambo fulani alikuwa anaendelea pale mjengoni, Tanasha hakuridhishwa nayo, special hili la kutaka asiwe msanii, yani hakutaka kwa sababu alikuwa anahisi hela za mtoto wake zote zitaishia kwenye mambo ya nani, ya Tanasha Donna. Sasa je, inakuwaje hapa kwa Zuchu? Yaani inakuwaje kwa mama? Kuna vitu ambavyo huwa anaviangalia, na kama unavyofahamu ni mama ambaye yupo karibu sana na mwanae. Kuna kipindi watu walikuwa wanamsema sana Diamond kwamba usikae usimsikilize mama yako, sio kila kitu unamsikiliza mama. Ushakuwa mtu mzima, unatakiwa kuwa na maamuzi yako. Sasa ndo hili limetokea kwa Zuchu, yani Dai yuko Bernard sana na Zuchu na tayari wenyewe ana mipango yao na nini, ishafikia stage hata Zuchu naye anamsikiliza zaidi mama yake ambaye ni Hadija Kopa, sababu mama amelishikilia bango, anasema mwanangu, unajua kwa akili tu ya kawaida kwamba hakuna mtu ambaye hivi, ni nani ambaye leo hii apate bahati kwamba Diamond papo anataka kukua afu ukatae? Hata kama ni Mkristo, si unaweza ukabadili dini wewe. Kuna vitu ambavyo ukivitazama tu hivi unatamani hata vingekuja kwako. Kwa kama huo msala umeangukia kwa Zuchu, lazima mama wa Zuchu atafanya kila namna ili mradi hivyo. Na hata Zuchu pia sidhani hata kama ndio hivyo ameletewa proposal alafu angekataa. Kwa Zuchu inasemekana kwamba amekuwa jeuri, amekuwa na majibu yote anayemwambia kibaya kuhusu Diamond huwa hamuelewi kabisa. Nasikia ameshajibizana na Esma, ameenda mbali zaidi, amejibizana hadi na mama mkwe huyu ambaye ni mama Dangote. Kwa hiyo familia ikaona kabisa hapana, huyu kama tayari kashaanza kutoa maneno mabaya kisa tu kumwambia kidogo hivi, je, itakuwaje huko mbele? Mtoto wetu atakuwa katika hali gani endapo akiingia kwenye ndoa na huyu Mzanzibari? Mambo ni mengi, huku Alia hali ni mbaya. Na hapa sasa ndipo unapopata picha kwamba huenda ni kweli bifu la Alia pamoja na Zuchu ni zito na sijui kama litaweza kuisha kutokana na hizi taarifa ambazo zinaibuka kadri siku zinavyozidi kwenda. Alia na kawivu fulani hivi, japokuwa inasemekana sasa hivi hayupo kwenye mahusiano na Dai, yani ameachwa pabaya kweli kweli, lakini pia kwa stori zilizopo ni kwamba Mama Dangote alichangia sana Alia kuachana na Diamond, yani tuseme hakuwa akimuhitaji, na hata yeye ndo sababu kubwa ya Alia aweze kutoa ule ujauzito wa Diamond. Na kipindi Alia alikuwa na katumbo kakubwa, lakini Alia alikuwa anajaribu sana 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 kujiweka karibu hivyo, yani alikuwa anatamani sana kuexpose, lakini Dai alikuwa anamwambia Alia just, yani we have to stay low key. Yani hakuwa hataki, na maana hata siku moja Alia hajawahi kuonyeshwa na mahusiano ya siri siri na ya muda mrefu kiasi kwamba mpaka Alia alikuwa anachukia kwamba ni kwa nini wengine wa expose alafu mimi hivyo. Na ndio maana sometimes alikuwa mara avae macheni ya Diamond Platnumz, mara sijui nini, ili mradi tu watu waone ama wajue kwamba yupo kule, yani havumi lakini yupo, unaona. Kwa mambo yamekuwa ni mengi jamani, hili bifu ni zito kati ya Mama Dangote pamoja na mama yake na Zuchu. Kwa Zuchu ukimwangalia hivi kimtandaoni watu wanasema kapole sijui nini, mpaka wengine walikuwa wanasema da si ukaoe kaka toto. Sasa kumbe kana mambo fulani hivi, yani tayari kumbe ameshapewa hata mamlaka pia kwamba chochote kile wewe, yani hivyo. Unajua tena mke wa bosi naye ni bosi. Ama girlfriend wa boss naye ni boss, especially mkiwa mnafanya kazi sasa sehemu moja, yani ofisi moja. Kwani kuna yale mambo fulani hivi ni lazima na wewe hivyo. Sasa mitazamo ni mingi sana. Kuna wengine wamemshauri Zuchu, wamemwambia hapana, kwa kweli. Hivi kweli unaruka tope unakanyaga nani? Kweli kabisa? Hapana, haitakiwi. Embu just imagine. Yani embu fikiria tu huko nyuma watu ambao tayari walishapita hapo kwa Diamond Platnumz sasa hivi wana hali gani? Who are you by the way? Ni kitu gani hasa ambacho una feel proud nacho kwamba ukiingia hapo kutokuwa na kitu chochote kibaya kitakacho kutokea? You still young, una uwezo wa kupata mwingine mzuri zaidi, yani hivyo ambaye hatakusumbua. Lakini Diamond Platnumz, hembu tulia kidogo mdogo wangu, uko katika nafasi mbaya hata kama ndio pesa. Wengi sana wamemshauri hivyo binti yule atulie tu, akae atafakari kwa mara nyingine tena. Kuna wengine wanasema kwamba hiyo taarifa pia wameiona kwenye Mange application ile ya Mange. Unafahamu Mange na application ile ya kulipia. Sasa wataalamu wa mambo wanakuambia huko ukienda unakutana mengi sana, likiwemo na hilo la Dai kutaka kumoa Zuchu lipo kule. Sasa hapo ndipo comment zilipomiminika. Huyu hapa anasema kwamba anyway, Huyu hapa alisema hapa, dada wa taifa katupiga na kitu kizito. Wengine wanakataa kwamba da, kama kweli Zuchu kajichanganya bana, Domo sio mwanaume wa kuishi naye, mtu na baby mama watatu na madanga kila kona, ise anadhani anakomoa watu, kumbe anajikaanga mwenyewe. Mina homegirl, hurumia hurumia, tuseme wanahurumia watu kabisa, kwa maana kwamba Zuchu atakuwa amejichanganya kweli kweli, amejiingiza kwenye mkenge, Waswahili wanasema. Huyu hapa anasema nani asiyetaka mwanaye aolewe na Chibu? Ni vile wanangu bado wadogo, mbona wangetukoma? Kwa vile ambavyo watu wanasema kwamba Hadija Kopa anapigilia kweli, yani hey, amekazana kweli kweli mtoto wake aweze kuolewa na Diamond Platnumz, anafanya kila njia kuzunguka huku na huku ili mradi tu hilo jambo litiki. Na ndio maana huyu anasema hivi, ni nani asiyetaka mwanae aolewe na Chibu ama na Diamond? Yeye anakuambia ni vile tu watu wake ni wadogo, lakini isingekuwa hivyo wangekoma. Huyu hapa anasema kwani wakifunga ndoa kuna ubaya? Mwingine hapa akasema mimi pia napinga pinga, katupiga tujiunge hapo yake. Basi wanamsema nani? Mange, kwa maana kwamba kuna watu hawaamini kabisa kama ile jambo linaweza kutokea, unajua. Huyu hapa anasema kama ni kweli basi Zuhura akili hana. Okay, wamemtoa akili. Huyu hapa anasema ina maana Zuchu naye kapita na kaka. Mwingine akasema mi pende pende huku nashangaa, najiuliza Zari atafanyaje? Wanasema yule mama anahisi mwanaye akioa basi atakuwa serious sana na mke kuliko yeye na familia yake, ndio maana hataki mahusiano ya mwanaye. Anamsema Madangote kwamba anafikiri kwamba akioa basi familia ataisahau kabisa tabia. Unajua bana, unapooa kweli kabisa wazazi wako inabidi ni sawa, you have to take, yani unatakiwa kuangalia pia, unatakiwa uwajali, uwasaidie, lakini akili kubwa ama nguvu kubwa sana inakuwa katika familia yako hiyo uliyoianzisha, kwa maana kwamba hapo una mke, baadaye familia itaongezeka, kuna watoto watakuja. Kwa hiyo yani hivyo unaangalia zaidi familia, especially pale unapoona kabisa kwamba wazazi umewacha katika hali nzuri, nao pia wana vitega uchumi vyao, unaona, kwa inakuwa hauna shida sana. Lakini Mama Dangote ni kama huyu alivyosema kwamba yani anahisi kama mwanae akioa basi familia huku, yani huku watapewa kisogo kabisa, hatakuwa serious na familia, ila atakuwa serious na hayo mahusiano yake na ndoa na nini sijui. Huyu hapa anasema sio kweli, huyo Mange asituchoshe. Yani mpaka ni jute kuingia Insta kisa nini, lakini au nimewakosea nini wana Insta mimi? Watu hawaamini kabisa. Mwingine akasema akome ndio dawa ya wanaume. Anyway. Mwingine akacomment akasema hii kitu leo nimeamini ndoto zangu ziko real, na mama yake mtu akianza kumchamba mama Danyoko mnaambie ili nijiaminie kuwa ndoto kwenye ndoto real. Huyu hapa anasema katika habari na uvumi wa uongo huu ni 110 110%. Uongo. Chibu huyu huyu hataki kuoa Mswahili mwenzie. Chibu anavyopenda watoto fulani labda. Unafahamu Chibu ama nani huyu? Tuseme Diamond Platnumz muda mrefu sana alishahamaga Tanzania kudate na wabongo, na ndio maana katika mahusiano yake haya kuna Zari kule South Africa, lakini pia kuna huyu ambaye ni Tanasha Donna. Do you see? Kwa tayari watu wakawa wanamwambia wewe bongo tena hapana, tutakusahau. Ndio maana wengine wakawa wanamwambia kwamba inabidi umalize nchi za Afrika, bado kumaliza tu nchi za Afrika Mashariki, kwamba uende huko Uganda, I mean uende Rwanda, Burundi na hivyo yani. Ndio maana wengine wanasema hapana, yani Diamond kweli aoe mbongo mwenzake, asubutu. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, huku wengine wakisema kama ni kweli basi Zuchu hayuko sehemu sahihi, mpaka wengine wanaamua kumtoa akili na kumwambia kwamba hana akili. Kwa nini akubali kuingia hapo wakati anajua historia kabisa, hata kama ni pesa, hata kama ni nini, hata kama ndio mama kashikilia bango kwamba ni lazima uolewe. We mwenyewe pia una akili zako, si mtoto mdogo wa kupangiwa na kadhalika. Kwa mambo ndivyo yalivyo, naelezeka kwamba huko nyumbani hakukaliki, ni bifu. Diamond amsikilizi mama yake, Zuchu naye hivyo, ukimwambia tu vibaya kuhusu Diamond anapanda, anamsema, atasema hata mawifi zake, wakwe zake. Kwa hiyo mambo yamekuwa shaghala baghala, mabifu yanazidi kuendelea huu mwaka. Familia hile sidhani kama itafunga vizuri. Anyway, mtazamo wako ni upi? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.